Mheshimiwa Godbless Lema, kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini mjumbe wa kamati kuu ya Chadema.
Mm. Mm.
Sam.
Unajua Godbless Lema, sisi tulikuwa kwenye mkesha nje pale, ndio tulikuja kugundua ndo mtu amepata AKA nyingi kuliko watu wengine wote katika Chadema this time, hizi siku mbili tatu.
Mm. Eh.
Walikuwa wanamuita
Nilikuwa nafanya interview na dogo mmoja hivi, akaniambia ile Godbless Lema ile ndio litmus paper.
Mm.
Unaona, sasa ni chemistry form 1.
Eh.
Ni kitu ambacho kina speed up changes.
Eh.
Anasema Lema alivyoingia ndo ali speed up changes kwa sababu kwa hiyo bwana jana alipotoka time alitoka baada ya kuhesabu kura akajifanya kama enda msalani bwana Godbless Lema.
Mm. Eh.
Alipotoka pale nje watu wakaungana naye wanakimbia. Nikamuuliza dogo vipi sasa litmus umemwona pale?
Bwana Litmus.
Alipokuja Tundu Antipas Lissu alivyokuwa anataka kuja kutaja yale majina ya wajumbe wa kamati kuu.
Eh. Mm. Mm.
Jina la kwanza kabisa akalitaja alikuwa ni Godbless Lema, lakini pale akasema huyu jamaa Mkanada, unaona?
Mm.
Kwa hiyo AK Mkanada.
AKA Mkanada.
Kwa hiyo kuna majina mengi sana alikuwa anapewa pale nje, mwamba sijui nini, lakini mwisho wa siku ilikuwa inaonyesha karakta moja tu ya mtu, kwa maana kwamba is a person can speed up change. Na ndio ambacho kimetokea jana kwenye mkutano, na magazeti leo asubuhi yameamka mengi, hiyo kama sio yote, yakiwa habari kubwa ni kuhusiana na meza iliyopinduka Mlimani City katika mkutano mkuu wa Chadema mwaka 2025.
Mm. Ndo habari kubwa. Mm.
Mwananchi ameandika Lissu wa unguruma aisuka Chadema. Nipashe, Chadema ya zama za Lissu imeandikwa hapo. Majira, Mbowe ang'olewa aacha, amempa Lissu maelekezo.
Mm.
Lakini naita niongeza, itabidi tuite vyombo vya habari sasa. Lissu amteua Mnyika katibu mkuu, yumo Dr. Nshala, Lema ni safu ya kimkakati. Ile gazeti Majira ukurasa wa kwanza. Wa Machinga, Lissu apindua meza Chadema. Kwa hiyo magazeti karibu yote yameandika kuhusiana na kitu ambacho kimetokea siku ya jana pale Mlimani City.
Mm. Kwenye. Mm.
Na jana mara baada ya uchaguzi kutangazwa matokeo, basi kulikuwa kuna furaha, kulikuwa kuna vitu vilikuwa vinaendelea pia vya kichama, ambapo moja kati ya mambo hayo kulikuwa kuna matakwa ya kikatiba ya Chadema ambayo ilikuwa inamtaka mheshimiwa mwenyekiti kupendekeza majina ya watu ambao nadhani watamsaidia kazi, moja ikiwa ni katibu mkuu wa chama.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Yes. Mm.
Na sisi huku nje tulikuwa tumekaa pale tangu juzi, ramli ndio ilikuwa ni kazi yetu,
Mm.
yani itakuwa huyu, itakuwa huyu, itakuwa huyu, itakuwa huyu.
Mm.
Kwa hiyo majina yalikuwa yanatajwa yalikuwa aidha kama sio Mnyika basi atakuwa ni Amani Golugwa, yani mmoja kati ya hapo atakuwa amechukua nafasi ya katibu mkuu.
Okay. Mm. Mm.
Watu wengi sasa walikuwa wanamfahamu, wanafuatilia, wasiofuatilia siasa wanamjua peke yake John Mnyika, lakini wanafuatilia siasa za Chadema wanamjua Bwana Amani Golugwa, ambaye yeye ana cheo chake kinaitwa Chief of Staff.
Mnyika zaidi eh. Mm.
Alijipa mwaka 2020 alipokuwa anazunguka kwenye kampeni kama campaign manager wa Tundu Antipas Lissu.
Mm. Mm. Mheshimiwa Tundu Lissu eh.
Kwa hiyo ukiongea na Amani Golugwa, tulifanya interview kama mara mbili juzi na jana, yani yeye imani yake aliyokuwa nayo kwa Bwana Lissu hawezi kumwambia kitu akakuelewa vizuri, kwa sababu mimi nimetembea naye nchi nzima, kwa najua ideology yake, philosophy yake, lakini imefika mahali mpaka anawaza thinking yake kwamba anataka kupeleka wapi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo jana ubashiri kama ni betting, all team to score au kuchanika, katibu mkuu Bwana Mnyika, na huku mwisho wa siku ilikuwepo kwa maana bara na Zanzibar pia tukampata Ali Juma pia naye akapata nafasi ya kuteuliwa kuwa naibu katibu mkuu.
Mm. Mkeka au kuchanika. Mm. Mm. Naibu katibu mkuu bara. Mm. Mm. Mm.
Sasa kule kwenye ramli tukawa tunaulizana sasa, Mnyika amepenyaje tena?
Ndio. Mm.
Nikasema bwana, huwezi kujua ya mambo yalivyokuwa yanakwenda. Lakini game ilibadilika siku ambapo Bwana Mnyika alikuja kutoa ufafanuzi wa maelezo kuhusiana na fedha za Join the Chain, ambapo alimuokoa Bwana Lema.
Mm. Mm. Eh.
Bwana Wenje alijua amekula pointi 3.
Eh.
Mnyika alipotoka ni kama zile pointi 3 umenyang'anywa, afu ucheze bila mashabiki zikaenda kwa Lema kwa kutoa ufafanuzi pale, ikawazidi kuonyesha kwamba score imekaa, scoreboard imekaa, sasa dakika 90 zitaamua.
Akapindua meza. Eh. Hmm. Mm. Eh.
Kwa hiyo ndio maana speculation ya Mnyika pia ilikuwepo, na wengine kwa makatibu wakuu bara na Zanzibar Basi wanajiunga na mwenyekiti.
Mm. Ndio.
Jana alisema mwenyekiti wakati anaondoka, mwenyekiti amaliza muda wake, alisema anaenda kutafuta mafekeche.
Mm. Mm. Mm.
Akauliza wajumbe, mnajua mafekeche?
Mm.
Watu wakamwambia hapana. Akasema mafekeche ndio kutafuta hela, naendelea biashara zangu kwa likizo ya lazima niliyopewa na mfumo niliotengeneza na wajumbe.
Na wajumbe. Eh.
Huyu ni yule mbwa ambaye umemnunua mwenyewe, umemlisha mwenyewe, lakini anakubwekea kupita maelezo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ikabidi mwenyekiti basi akaweka pale nafasi yake, mwisho akamwaga akapumzika, kwa sababu kitu kilikuwa mkubwa. Sasa kule nje kwenye tenti yetu pale kuna mtu alikuja na kile kispika kidogo kile cha Bluetooth.
Mm. Mm. Yeah, Kibluetooth. Mm.
Wakati mwenyekiti anatoka akaweka wimbo, lakini ulikuwa kwa volume ndogo sana.
Mm.
Na kwa nini sogeze sauti tusikie? Sasa siwezi wote sasa katokea kuna mabausa hapa.
Mm.
Niliposogelea nikasikia ule wimbo.
Ehe.
Mwenye kwenu kweli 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 nakutakia maisha mema.
Kwaheri, kwaheri, nakutakia maisha mema.
Nikamwambia kwa nini unapiga wimbo wakati mwenyekiti anatoka?
Huo ukorofi. Sam, kuna swali moja natamani sana kusikia maoni ya Mheshimiwa Lema. Ukisikia discussion ambayo ilikuwa inafanyika kabla ya uchaguzi, ilikuwa ni kwenye kujaribu kutafuta mwafaka ili Mheshimiwa Mbowe na Mheshimiwa Lissu wasiingie kwenye box la kura wote pamoja. Ilikuwa ni mmoja achukue wenyekiti wa chama, mwingine agombee urais. Bado kuna idea hiyo ya kwamba labda katika kumfanya mwenyekiti naye ambaye amepiga kazi kwa miaka 21 ya chama, naye asiwe mnyonge sana, na kwa sababu alishazungumza kuhusu hiyo ndoto yake ya kugombea urais mwaka huu, bado kuna nafasi ya chama kufikiria kumpa opportunity hiyo.
Mwenyekiti ana uwezo wa kuwa rais mzuri sana.
Ndio. Kwa maana mwenyekiti upi sasa maana mstaafu?
Mbowe hata wote Lissu ama Mbowe, na wewe umeniuliza swala la mwenyekiti mstaafu.
Yes.
Okay. Ana uwezo unaweza ukamtengeneza, ni rais, anaweza kuwa rais mzuri sana, mbunifu, na ubunifu wa hali ya juu sana, na details na vitu vingi, standard na class kabisa, ana uwezo na akatransform nchi katika kiwango cha hali ya juu sana.
Mm. Mm. Mm.
Sina doubt na mimi mwenyekiti kuwa mgombea urais,
Mm.
na wala sioni kama ni tatizo, na sioni vile vile akidemand kuwa mgombea urais, sioni hilo tatizo kutoka kwa mwenyekiti wetu wa chama sasa kwamba ni tatizo kubwa, kwa sababu hata kwenye vikao ambavyo alikaa aliofa hiyo position.
Mm. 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 Mm.
Sidhani kama alikuwa na pretend.
Mnafikiri ana ushawishi huo wa kuweza kuwatengenezea mazingira ya kupata kura nyingi ama kupata ushindi ukilinganisha na Mheshimiwa Tundu Lissu?
Mimi naamini katika impossible is nothing.
Mm.
Mwaka 2010 wakati nagombania ubunge
Mm.
nilikuwa nimechafuliwa sana, sababu 2005 mimi niligombania ubunge
Mm. Ndio.
nikashindwa. That time tulikuwa wadogo na nilikuwa sijaota ndevu, kwa walinishinda tu. Sasa kukawa kuna issue kwamba eti niliuza ubunge kwa CCM, sababu nilipata kura 42,000, nilikuwa TLP wakati huo, zaidi ya 44,000 CCM.
Mm.
Sasa siku ya uzinduzi nilivyoingia Chadema, siku ya uzinduzi wa kampeni za Chadema ya kwanza, hali ilikuwa ngumu sana.
Mm. Mm. Mm.
Asili ile mkutano ulishindikana kufanyika. Tukiwa kwenye gari tunakwenda nyumbani, mke wangu aliniambia, nilikuambia bora usingegombania, ona sasa hali ilivyo tense. Nikachange mode ya campaign, nikaanza kutokea kujaribu ku explain the truth. Niliporudi mjini kwenye ule uwanja ambao hali ilikuwa ni mbaya sana,
Mm.
barabara zilifunga kwa maandamano, na nikajikuta naenda lock up kwa sababu niliusimamisha mji kwa maandamano. Najaribu kusema nini?
Mm.
Najaribu kusema ni nini? Mgombea urais anauzwa,
Mm.
na Chadema ina timu ya kuuza mgombea urais, na hakuna mtu ana doubt kwamba credibility na quality ya thinking ya mwenyekiti
Mm. Mm.
ni haiwezi ku make good leadership. Unaona hata jinsi alivyoandaa uchaguzi wa chama, transparency ile, unaona kabisa kwamba huyu mtu ni democratic.
Mm. Mm.
Ilikuwa ni riski sana kuandaa uchaguzi wa aina ile.
Lakini Mheshimiwa Lema, unataka kuniambia issue ya kiwango cha ushawishi Sio ndo kinatakiwa kuwa kigezo namba moja wakati mnapochagua candidate, kwa sababu uchaguzi is a game of numbers.
Ndo nakwambia ni number 1. Lakini haitoshi kuwa number 1. Seka yani unajua kuna tatizo linaikumba sasa dunia na kubwa sana, ya kwamba mtu akiwa mashuhuri haziangalii contents nyingine, huyu mtu anaweza kawa kitu chochote. Yani kwa mfano, na ni mbaya sana, na sababu yani kuwa mashuhuri peke yake haikufanyi wewe kuwa kitu fulani.
Lakini nyinyi ndio mmechagua demokrasia ya wengi wape. Sababu si unaangalia nani atakupa numbers.
Nasema hivi, ndo najaribu kusema kwamba unajua kuna watu ni best sana, lakini hawajaja mbele kwenye siasa. So ndio maana mwanzo nilikuwa nakwambia hivi, ni muhimu sana tunapoongelea ushawishi tuangalie na content za huyo mtu ambaye anafanya ushawishi. Kwa mfano mimi nilikuwa simpendi kabisa yule alikuwa anakujaga bungeni anasema mpaka juu, nani yule jamaa alikuwa anakunywa pombe anasema mpaka mawingu, nani yule alikuja bungeni alikuwa ni mtu ana promote kama kunywa pombe, mfupi hivi, nani alikuwa anaitwa
Nani?
Alipiga serikali au?
Nani? Asumani.
yule jamaa sijui mpaka sijui mawinguni sijui kitu gani yule jamaa
Umkumbuke.
Kama changu.
Mzee wa liquid.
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 Mimi kwa I didn't like that guy, sikumpenda sana kwa sababu alikuwa na siku moja nafikiri nilimwambia ama ni nani waziri bungeni, sema huyu kwa nini mmemleta bungeni? Kwa nini huyu mmemleta bungeni anasalimia na waziri mkuu, anatembea na waziri mkuu, anatembea na spika, wabunge wanaomba kupiga naye picha, ana promote nini? Huyu ana promote ulevi. Yaani why huyu mtu ni muhimu? Sijui ameenda na timu ya taifa wapi kule Misri, ana promote nini? Yaani kwa nini mnafanya promotion ya aina hii ya umashuhuri? Huyu anatakiwa undermined. Kwa sababu yani awe undermined. Yaani huyu jamaa anatakiwa asipewe fursa ya sasa. Kwa ninachojaribu kusema nini ni kwamba na uhakika asilimia kubwa mwenyekiti bado ana ushawishi mkubwa ndani ya chama, na ukiangalia hata kitu ambacho kwenye public domain, yani kwenye public domain nje, clashes ya mwenyekiti na umma ilikuwa ni time. Yani clashes ya mwenyekiti na umma mara ukiona muda kwamba nyie demokrasia bwana miaka mingapi ilikuwa ni time. Kuona lakini alichokifanya mwenyekiti, narudia tena, kufanya ule uchaguzi kuwa transparency vile,
Kuwa na uwazi.
uwazi vile, pamoja ameanguka kwenye uchaguzi, lakini nafikiri nyie wenyewe nilivyofika hapa asubuhi kabla tujaanza kipindi, mlianza kuniambia kwamba hicho kitu mlichokifanya kimeufundishwa, na asubuhi wakati mimi nachukua Uber kuja hapa, the same thing kwamba na hicho kitu mlichokifanya sasa na uchaguzi mkuu hivyo. Na mtu noma nafikiri kutoka kwenye uchaguzi mkuu kila kituo nini, na nani akatania yule rafiki yenu akasema bana uchaguzi mkuu tunapiga kura, alafu wakati wa kuhesabu tunaambia sasa nyie nendeni. Kwa ni jambo limempa hicho. Kwa hiyo naamini kwamba kama ana still ana hiyo ndoto, anapush hiyo ndoto, anapush ile. Kamsome na nafikiri ni Lincoln, ni Lincoln, no, not ni Lincoln ama ni Washington, wakati ana contest for anatafuta na ndoto yake ya urais. Alifeli mara moja, mara mbili, mara tatu kwenye nafasi nyingi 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 mpaka mara kadhaa. Baadaye nafikiri na ni Ghana ama ni Senegal. Senegal vile vile kuna ni Senegal ama ni wapi? Kuna nchi moja ya Afrika mtu alijaribu mara kadhaa. Kwa hiyo nami kama ana hiyo ndoto anaweza bado akaipushi ndoto yake, na sioni kama kuna shida kubwa kuipushi ndoto yake, na naamini anaweza akaurudisha umma kwa manifesto, kwa sera nzuri, na akipata uungwaji mkono wa watu wote ndani ya chama, ambapo sioni shida hiyo. Lakini vile vile kuna wote wawili, Mheshimiwa Lissu na Mheshimiwa Mwenyekiti, wanaweza kuwa mojawapo choice yetu sisi katika urais, na tunaweza tukafanya nao vizuri.
Huku mtaani Godbless Lema kumekuwa sisi watu wa kwenye tent pale tulikuwa tunajua unakuja kuwa katibu mkuu, kwa maana ya nafasi yako ulikuwa umepambania na kuwepo pale, lakini ukapata nafasi ya kuwa mjumbe wa mkutano, mjumbe wa kamati kuu, na kwenye possibility kwa nafasi kubwa mbili ambazo sisi kule Kwenye tent yetu tulisema basi inawezekana Lema ndo akatengenezwa kuwa rais, mgombea urais, kwa maana ya calculations zinaonesha umri uliokuwa nao, lakini pia understanding yako ya kitaa inaweza katoa mobilization kubwa kwenye chama kuliko pengine mtu mwingine yeyote kwa nafasi hiyo.
Kamati kuu.
Nafasi ya pili ambayo tumemwambia Lema ameonyesha nafasi kubwa sana ya kuzungumza na media na ushawishi wake kwenye media pengine kuliko waliokuwepo huko nyuma ndani ya Chadema. Kwa hiyo tunasema inawezekana amewekwa kwenye kamati kuu, lakini shavu linalofuata ni mkurugenzi pale wa habari ndani ya Chadema kwa ajili ya kuzungumza ili mambo yaweze kwenda, hususan kipindi hiki tupeleke kwenye uchaguzi mkuu.
Okay.
Au mwenezi.
Ndio mwanzo wa nani?
And okay.
Umesikia hizo lakini?
Niliona Twitter na mwanzo kasa Mnyika ni katibu mkuu mzuri sana. Na siwezi kufanya kazi za ukatibu mkuu mimi. Zinataka katibu mkuu ndio kama mzazi wa chama. Sio kazi ya ukatibu naifahamu. Wewe ofisini 24/7, yani kazi yako. Ya, sasa mimi pia mimi narukaruka mitaani huko.
Mishe za kitani nyingi.
Yani nyingi kumbizana na mafekeche, sio? Kumbizana na mafekeche. Sasa afu sina hiyo wiring, na ni muhimu sana watu wakajua duniani kwamba know you are, wapi uko gifted. Yani jua wewe mwenyewe karama yako iko wapi. Mimi naweza nikasema nikawa msemaji wa chama. Hiyo nasema this one I can do it proper perfect.
Kuliko ya kukaa
Kuliko ya kufanya uratibu, masuala ya uratibu, kufuatilia details. Sio wiring yangu na ni contact kiangusha chama. Na kusema hivyo sio weakness. Kujua kwamba uko gifted wapi. Mimi siwezi kufanya kazi unazofanya nyinyi. Mko gifted. Wewe uko gifted hapa, yuko Fete yuko gifted. Yani kipindi chenu hiki nyie sasa hivi huwa kinatazamwa na watu wengi sana. Hata mimi nikiona kama labda kuna mkuda mkuda ameitwa hapa, labda ametokea Arusha, kuna mimi huyu atasemaje? Unaelewa? Anasema huyu atasema nini? Ni gift, mko gifted ndio hilo. Kuna mtu mwingine leo ukamchukua mjini, tajiri kabisa, ukaja ukampa hii radio hivi. Hii radio ina drop, inaanguka kesho. Kwa sababu sasa mimi nafahamu wiring yangu kwamba siwezi kuweza kabisa kazi ya na watu wakirealize hivyo, unakataa kabisa, unapewa cheo hicho, sema no, mimi siwezi, yani mimi siwezi kuwa waziri wa waziri gani?
Iko wapi?
Wewe unataka kuwa, kuna mtu anasema mimi no, siwezi kuwa waziri wa ulinzi. Kuna mtu ashakuteuliwa kwa Rwanda, ana Mheshimiwa Rais, mimi hiyo siwezi hiyo, na drop. Sasa hiyo culture lazima ijengwe kwamba je, leadership is not about title. Ni contents na character. Je, ukijipima kwa mfano hivi mimi naweza nikawa katibu mkuu best kuliko Mnyika? Haiwezekani. Mnyika is the best guy kwenye ukatibu. Yaani kwanza yuko very much composed, ana utulivu wa hali ya juu, ana utulivu wa hali ya juu sana, anafuata vitu in details, anazingatia kanuni na katiba. Labda tu nimalizie hapo. Kwa hiyo it's not my wiring, it's not my area.
Lakini kwenye mic huko tuko vizuri.
Ya huku naweza nikapiga hata mistari.